Yes, ni siku nyingine tena ndani ya misemo na tafiti. Karibu katika siku ya leo na ujiunge nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Yawezekana nikikutajia jina hili Shigetaka Kurita linaweza kuwa geni na usielewe chochote kuhusu jina hilo. Ila nikikutajia jina emoji unaweza kunambia jina hilo umeliona katika simu ama kompyuta. Sasa taarifa ni kwamba watu wengi tumekuwa tukitumia emoji kama kiwakilishi cha ujumbe ambao umeambatana na hisia kutokana na taswira inayoonekana katika kiwakilishi hicho. Huwa tukitumia emoji kama kuonyesha hisia za kulia, yani emoji ambayo iko katika hali ya kulia. Pia tunatumia emoji katika hali ya kicheko, tena kicheko kweli kweli. Na wale wapenzi hutumiana emoji zenye muonekano wa ua la upendo, na emoji hizo wengi huziita emoji za makopakopa. Pia emoji katika taswira ya hasira, yani kumwonyesha mtu kuwa umekasirika. Sasa wache nikuletee mtu mmoja kutokea huko nchini Japan aliyeitwa Shigetaka Kurita. Huyu ndiye mvumbuzi wa emoji. Ulimwenguni kote watumiaji wa emoji ni wengi zaidi, na wengi ukiwauliza emoji zilianza kutumika lini, watakwambia mimi nilikutana nazo tu kwenye simu, hata sijui matumizi yake yalianza lini. Sasa kama ulikuwa hujui, iko hivi. Emoji zilianza kutumika mwaka 1999 huko nchini Japani, na mvumbuzi wa emoji aliitwa Shigetaka Kurita. Alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya mawasiliano iliyoitwa Docomo. Shigetaka Kurita alikuwa ndio mbunifu mkuu wa kampuni hiyo ya Docomo. Kampuni hiyo iliyokuwa na malengo ya kuanzisha namna mpya ya kuwasiliana katika mwaka huo 1999. Mvumbuzi huyo Shigetaka Kurita akaumiza kichwa na kupata wazo la kutengeneza kiwakilishi hicho ambacho kimekuwa maarufu zaidi ulimwenguni kote na kikipendwa na wengi, ambapo emoji zinarahisisha kuwakilisha hisia. Badala ya kumwelezea mtu kwamba una huzuni, unatumia emoji yenye taswira ya huzuni, na pia sehemu yoyote utakayohitaji kuwakilisha hisia fulani bila kuelezea. Pia mtaalamu huyo Shigetaka Kurita alikuwa na kiu ya kufanya mawasiliano ya mitandao yao ya kuvutia na kurahisisha ujumbe kueleweka kwa haraka. Ndipo alipobuni emoji 176 zilizokuwa zinaelezea namna mbalimbali kama vile hali ya hewa, msongamano wa magari, emoji yenye machozi, emoji yenye kicheko na teknolojia mbalimbali. Baada ya kuanzishwa emoji hizo katika mwaka 1999, ilianza kutumika nchini Japani tu. Baada ya miaka michache emoji ikaanza kutumika katika nchi nyingine, huku kampuni ya Apple nayo ikaanza kutumia emoji. Na mpaka sasa wewe unaitizama video hii ni mtumiaji mzuri wa emoji. Kwa maana hiyo, emoji zimesambaa ulimwenguni kote mwaka 2005, na makampuni yote yanayotengeneza simu sasa kila matoleo ya simu yanakuwa na emoji katika keyboard. Inakadiriwa hadi sasa kuna zaidi ya emoji 3178. Emoji zote hizo zinatokana na ubunifu wa Shigetaka Kurita. Je, umeshakaa ukajiuliza hivi pasinge kuwepo na emoji katika sehemu ambayo ulitakiwa utumie hisia ya kulia, kucheka au kuonyesha hisia mbalimbali au taswira yoyote katika uwanja wa meseji ungefanyaje? Weka komenti yako hapo chini na pia usisahau kushare kwa wengine wajifunze kupitia chaneli hii ya Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.